Bana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports? Karibu nyumbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla, njoo tuzungumze hapa lugha moja tu, nayo ni michezo. Lakini taarifa bwana zikufikie, Young Africans si wazembe, hawapoi hata kidogo. Hivyo ndivyo ambavyo naweza kuzungumza baada ya klabu hiyo ya Yanga kuanza kujiimarisha kuelekea dirisha la usajili kubwa. Tayari imekwisha anza kufanya mazungumzo na baadhi ya nyota ambao wanawahitaji kwenye kikosi chao kwa ajili ya kuongeza nguvu, na hivi ndivyo ambavyo timu kubwa hufanya, yani huanza kuzungumza kabisa na wachezaji wakati wa usajili, si wakati wa kutafuta wachezaji, yani ni wakati wa kutangaza tu wachezaji. Bana, ukisubiri dirisha lifunguliwe ndio uanze kusajili utafeli, kwa sababu wachezaji wote utakaowagusa watakuwa tayari wameshasajiliwa. Na hivi ndivyo ambavyo Yanga huwa anafanikiwa nyakati zote za usajili. Kwa vizuri, Steven Mapunda,
Mi niko vizuri,
mambo yanakwenda vizuri eh?
mambo yanakwenda vizuri kabisa Bwana Cisco.
Ndio.
Jana nimepigiwa simu na Mabati Quality kwamba mzigo wangu uko vizuri na nategemea kuupokea hivi karibuni, wananiletea hadi site.
Yes. Uko vizuri. Lazima upelekewe mpaka site, na sio kukuletea tu, kama hawajakwambia watakupa pia misumari bure.
Mm. Eh, eh, mm.
Umeelewa vizuri eh? Alafu pia watakupa ile kadi ya warranty.
Sawa sawa. Mm, mm, mm.
Umeelewa eh? Miaka 10 bati zako unatakiwa utumie. Yule kijana wako mdogo anatakiwa afurahie bati.
Ndio. Mm.
Yani akiwa na umri wake mkubwa, bati zinatakiwa bado ziwe kwenye uimara mkubwa hivyo hivyo.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Mimi kwa kweli imekuwa ni habari njema sana kwangu. Kwa hiyo hadi nakuja hapa nina furaha kweli kweli. Yaani nanunua bati mimi, naezeka mimi, alafu anakuja
Yes. Anakuja kutamba nayo kijana wako. Mambo ni mazuri hayo.
basi. Yaani imekuwa swadakta sawa bin sawia.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Bati Quality bwana anaendelea kutupa tabasamu lililokuwa zuri kweli kweli nyakati zote, kwa sababu wanatupa kitu ambacho roho inapenda. Turejee sasa Jangwani pale, Young Africans kunani tena, maana mambo ni mazuri kweli kweli kwa wanachama na wapenda soka, hasa mashabiki wa Yanga wakisikia hizi kauli rasmi. Young Africans imefungua mazungumzo na kijana anaitwa Mohamed.
Yes, Bwana Cisco, hiyo ni kweli kabisa kwamba uongozi wa Dar es Salaam Young Africa kwa sasa wapo katika harakati ya kuendelea kukisuka kikosi chao mahususi kwa ajili ya msimu ujao, na kumekuwa na hodi nyingi ambazo wanazipiga, na hodi moja ambayo imepigwa ni katika ukanda wa Afrika Mashariki na kwenda kwa majirani zetu katika jiji la Nairobi nchini Kenya, ambapo hapo tunakwenda kukutana na Mohamed Omari Ali Jaba.
Ndio. Yes. Yes. Yeah. Yes.
Yes, ambaye huyu sasa ni mchezaji ambaye ni attacking midfielder na ana mguu wake wa nguvu zaidi, kwa sababu kuna miguu miwili, kuna mguu wenye nguvu na mguu wa kupandia kitandani.
Yes.
Mguu wake wenye nguvu zaidi ni mguu wa kulia.
Okay.
Amekuwa ni mchezaji hatari sana na anafanya vizuri hata katika timu yake ya taifa ya Kenya, lakini pia kwa sasa yupo timu ya Police Kenya, na kabla ya kwenda Police Kenya alikuwa akicheza timu ya Nairobi City Star, ambapo kandarasi yake alikuwa toka mwaka 2001, 2021 mpaka 2025.
Yeah. Okay. Yeah. Ndio.
Kwa sasa hivi 2025 current team alokuwepo ni hiyo Polisi Kenya, na ameshacheza michezo mitatu na kutupia michezo mitatu yote.
Okay. Yeah.
Lakini pia kwenye timu yake ya taifa tunaona pia ameweza kufanya maajabu makubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ujio wake na tetesi yake ya kuja ndani ya Dar es Salaam Young Africa moja kwa moja, manake anakwenda kuchallenge katika nafasi kadhaa ambazo zipo katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa.
Ndio.
Na nafikiri kwamba ni chaguo sahihi na anaweza akaenda kutoa msaada mkubwa sana kwa timu ya Dar es Salaam Young Africa.
Okay.
Na ukiangalia kwa sasa hivi ligi ya Kenya inapata umaarufu mkubwa, lakini wengi wanatamani kuja kucheza Tanzania kwa sababu pia imekuwa ni rahisi zaidi kwa Dar es Salaam Young Africa kuweza kupiga dili na yule, kwa sababu pale wana Duke Abuya ambaye Duke Abuya yuko familia zaidi taifa la Kenya na Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa rahisi sana namna ya kutengeneza ushawishi kwa Jaba kuweza kujiunga na Dar es Salaam Young Africa.
Okay. Bana, Jaba huyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapigiwa upatu na kelele kweli kweli kutua ndani ya klabu ya Yanga, na taarifa za awali zinaeleza kwamba rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said kuna Nyakati alisafiri, baada ya kusafiri pia alikutana na baadhi ya viongozi pia wa klabu hiyo ili kuzungumza, kutazama uwezekano wa kijana huyo Mohamed Jaba kujiunga na klabu ya Yanga. Shughuli ni nzito, lakini shughuli ni nzuri na tusubiri kuona mambo yatakuwaje. Je, dili hilo litatimia kwa asilimia ngapi? Lakini ukitazama umri wake, aina ya uchezaji ambao anacheza, unafikiri akija Yanga anaweza kuwapa kile ambacho anakitarajia? Kwa sababu Jaba pia si miongoni mwa wachezaji wakubwa kiasi hicho, bado mdogo mdogo kweli kweli.
Ya, ukiangalia kwa umri wake amezaliwa Machi 15 mwaka 2003. Kwa hiyo ukipiga hesabu mpaka sasa ni mchezaji ambaye ana miaka 22.
Yes.
Kwa hiyo kwa age yake hiyo ni age ambayo anaweza akafanya maajabu makubwa kabisa, na hata ukiangalia pia hata umbo lake la kimpira limekaa sawa bin sawia, kwa sababu ana urefu wa mita 1.77 ambazo hizo ukija ukizibadilisha kwenda katika futi, maanake unapata ana futi 5 na nchi kama 10 hivi.
Okay. Yes.
Kwa urefu huo ni urefu ambao urefu wa standard kwa mchezaji, na ni urefu ambao unampa mikimbio, unampa wepesi na kuweza kufanya maajabu mbalimbali katika kiwanja. Kwa position ambayo anaicheza na kwa aina ya mbio zake na pia uwezo wake wa kupiga vizuri kwa kutumia mguu wake wa kulia, bila shaka kwa Dar es Salaam Young Africa huu unakwenda kuwa ni msaada mkubwa zaidi.
Okay.
Na hivi kama ulivyokuwa umeeleza, Engineer Hersi Said tayari akiwa anasafiri kwenda katika ule mkutano wa vilabu duniani, moja ya trip yake ya kwanza alitua pale jijini Nairobi, akafanya mazungumzo, lakini mazungumzo bado yanaendelea kwa sababu kuna baadhi ya mahitaji ambayo tayari mchezaji ameshaanza kuyadimandi, lakini pia na kabineti yake pia kuna baadhi ya masharti ambayo ameweza kuyatoa.
Pale Nairobi. Yes.
Kwa hiyo wapo katika negotiation. Kwa hiyo anytime inawezekana ikawa ni habari njema zaidi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa.
Ndio, Steven Mapunda, kuna baadhi ya wadau wanazungumza ni kana kwamba Yanga wanarudi nyuma sasa kwenye usajili. Wanasema Yanga walishatoka kuchukua wachezaji wa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu wachezaji wetu wengi wa ukanda huu ni wale wale, yaani tafsiri yake viwango vyao si vya kupambana sana kwenye mashindano ya CAF ambayo Yanga wanatolea macho. Unafikiri ni kwa asilimia ngapi baadhi ya wadau wa namna hiyo hoja zao zinakuwa na tija ama nguvu?
Hoja hiyo inaweza ikakubalika kwa aina ya mchezaji ambao unamdimandi, lakini pia hoja hiyo inaweza ikakataa pia kwa aina ya mchezaji ambaye anakuwa demanded na timu husika.
Okay.
Ukimwangalia huyu Mohamed Omari Ali Jaba, ukiangalia kwanza umri wake ni umri ambao unaweza ukawa na project ndefu na yeye, miaka 22 na ya ina maana kwamba huyu hata ukimpa kandarasi ya miaka 5 still bado atakupa kitu kile kile.
Okay, 22, 23.
Kwa hiyo mpaka anakuja kufika miaka 28, miaka 29, miaka 30 akiwa mchezaji tayari ameshakomaa, inaonekana kwamba product yake atakuwa ameitoa kwa muda mrefu katika club, kwa timu ambayo ina long term.
Yes.
Na ukija ukiangalia makuzi yake na malezi yake, Mohamed Omari ukiangalia makuzi yake amekulia katika academy ambayo inaitwa Starfield Academy, ambapo huyu inaonekana toka akiwa mdogo makuzi yake amekuwa akiwa katika malezi ya kimpira zaidi.
Yes.
Tumeona kuna wachezaji kadhaa ambao wameweza kutoka moja kwa moja mtaani wakaingia wakafanya makubwa. Kwa mfano kama Clement Mzize, tunaona ni mchezaji ambaye hakupitia katika makuzi hayo ya kuweza kulelewa katika vituo vya soka na kuweza kufanya mambo hayo, lakini ameweza kufanya mambo makubwa zaidi.
Yes. Yes, soka.
Lakini kwa Mohamed, kwa sababu ametokea katika academy ambayo inaweza kabisa ikawa imempa malezi, imempa pia ethics za kiuchezaji, lakini pia vile vile imeweza kumsaidia kuweza kumfanya aweze kuwa katika ile tactical ya maana zaidi toka akiwa mdogo, kwa sababu wanasema kwamba samaki unamkunja angali mbichi. Kwa hiyo ina maana kwa yeye tayari ameshakunjwa toka akiwa mbichi. Kwa hiyo kadiri makuzi yake yanavyokuwa katika soka, obviously ina maana kwamba inakuwa ni rahisi zaidi kwenda kutoa kile kitu ambacho kinaweza ikawa kina faida kubwa na kinaweza ikawa na product kubwa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Na hata ukiangalia ujio wa kocha huyu Ahmdi, Ameonekana ni kocha ambaye anapenda zaidi kupata damu changa. Tumeona amefanya hivyo kwa Israel Patrick Mwenda, damu changa ameweza kupata nafasi, lakini pia tunaona amekuja Jonathan Ikangalombo ambaye huyu naye pia ni winga, hajapata bado nafasi ya kutosha toka aingie katika dirisha dogo.
Okay. Yes.
Kwa hiyo anapokuja kuongeza challenge ya mchezaji mwingine, hii inakwenda kuleta impact kubwa sana katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa.
Yes.
Kwa hiyo kwa ile kesi ya kusema kwamba Tanzania na Uganda na Kenya tumeshafanya sana, tumeshafanya sana hapa, wachezaji wengi sana kutoka enzi akina Baraza wamecheza hapa, enzi akina Meddie Kagere wamecheza hapa.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo inawezekana ikawa ni sehemu ambayo watu wakasema kwamba tumeshatosheka sasa, lakini haizuii kuweza kuleta damu changa ambazo zinaweza zikaleta challenge mpya, lakini pia makuzi zaidi ya kuweza kukulia katika vituo vya michezo. Hiyo nafikiri ndio factor ya kwanza ambayo uongozi wa Yanga umeweza kuiangalia na kuweza kuona kwamba namna gani anaweza akaisaidia timu ya Yanga.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bana, tunasubiri kuona je, mambo haya yatakuwaje na dili hili litatimia kwa asilimia ngapi. Tusubiri kuona Yanga wanaweza kufanya nini kwenye hiki ambacho tunakizungumza, maana hizi ni tetesi na tetesi ni pande tatu, management ya mchezaji, lakini timu na timu pia waweze kukubaliana, lakini mwisho zaidi timu tajwa na mchezaji husika. Mambo yatakuwaje ni swala la muda tu. Mimi naitwa Cisco, tulikuwa naye hapa mwamba kweli kweli Steven mwana wa Mapunda, ndugu yake wa karibu kweli kweli Steven Mguto. Nyuma ya kamera yuko Paco. Kwa heri.